Mtazamaji wa Homeland TV, naitwa Jenny Silayo, nyuma ya kamera yuko Biz. Nikiangalia muda wangu unazidi kusogea kwa sababu ya tukio ambalo lilikuwa kubwa sana katika shule hii hapa ya Pamoja Sekondari. Hata nikimwangalia mwalimu mkuu hapa kidogo amechoka choka, lakini bado yuko active kwa sababu leo alikuwa busy sana. Ilikuwa ni siku nzuri sana katika tukio kubwa la ibada ya shukrani ambayo ilifanyika shuleni hapa Pamoja Sekondari. Basi mimi nimkaribishe mwalimu mkuu aweze kutuambia ilikuwa ni ibada ya shukrani kuhusu nini, japo matukio mengi umeshayaona na tayari pengine unajua ilikuwa ni nini, lakini mwalimu mkuu atatuelezea zaidi. Karibu sana mwalimu.
Asante sana mtangazaji wa Homeland TV. Mimi kwanza naomba nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa John Pantaleo Awe, mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo. Tukio la leo ni tukio moja kubwa sana tangia kuanzishwa kwa shule hii. Tukio hili kwa nini ni kubwa? Kwa sababu ni uzao wa kwanza wa shule hii kidato cha 4 ambao walianza 2019 na wamemaliza 2022. Kwa hiyo katika kumaliza shule, lakini kidato hiki cha 4 ni darasa pekee ambayo imefanya vizuri tangia wakiwa form 2 walifanya vizuri na hata form 4 nao walifanya vizuri. Ndio maana leo tumeandaa ibada kubwa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzao huu wa kwanza wa shule yetu. Asante sana mwandaji.
Mwalimu, sasa umesema ni kidato cha 4 ama form 4 ya kwanza na ufaulu umekuwa mkubwa kwa kiasi hiki, 1 ya 7 ziko karibia 4 sijui 5, lakini hakuna 4. Labda utuambie siri kubwa ni nini mpaka ikawa hivyo kutoka hapa sekondari ya Pamoja Ngabobo.
Asante mtangazaji. Nadhani katika mwendelezo wangu wa siku nyingi nilioelezea mwaka jana juu ya mafanikio ya shule hii yalikuwepo kwenye mtandao wa YouTube, lakini naomba nitapitia baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya. Mojawapo ya kwanza ambayo sisi inatufanikisha sisi hapa shuleni kuwa na mafanikio makubwa, ya kwanza kabisa tunamtanguliza Mungu. Na ndio maana leo tunamshukuru Mungu. Siku zote tunamuomba Mungu atuweze kutufanikisha. Na sisi tuna kauli mbiu yetu moja ambayo tunaitumia hapa shuleni inayosema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Maana yake sisi tunamtegemea Mungu kwa 100%. Wanafunzi wa Pamoja kwa siku wanamwabudu Mungu mara tatu. Wataamka 11 asubuhi watakwenda kwenye ibada, wataabudu pia saa 12 watakwenda kwenye ibada, alafu saa 4 usiku wanapokwenda kulala wanamwabudu Mungu. Na Jumapili zote wanakuwepo hapa shuleni, na huwa tuna vipindi vya semina ya neno la Mungu hapa shuleni. Pia wanafunzi wetu wote wanaabudu sehemu moja. Hakuna mgawanyiko wa madhehebu isipokuwa Waislamu peke yao wanakuwa na sehemu yao, lakini Wakristo wote wanaabudu sehemu moja na wanahubiriwa na watumishi mbalimbali. Sisi hapa hatuhubiri dini, ni wanafunzi wanamwabudu Mungu, na hii ndio siri kubwa ambayo imetufanikisha hapa shuleni kwetu. Ya pili ambayo ni kubwa mno pia iliyotufanikisha, tuna ushirikiano mkubwa wa wafanyakazi kuanzia wapishi, walinzi, matron, patron, walimu. Tuna ushirikiano mkubwa. Mwalimu darasani anatimiza wajibu wake, matron anatimiza wajibu wake na patron. Walinzi wanatimiza wajibu wao na wapishi wanatimiza wajibu wao. Huu umoja ndio uliosababisha sisi kufanikiwa. Lakini mimi kama mkuu wa shule na bodi yangu ya shule, kazi kubwa tunayofanya ni kuiwezesha walimu wanakula vyakula hapa shuleni. Asubuhi wanapata chai na vitafunwa, mchana wanapata chakula ambayo shule imeandaa kwa ajili ya walimu, na jioni walimu wote wanakula hapa shuleni. Hali hiyo imesababisha walimu kupatikana shuleni na wanafundisha muda wa ziada. 11 walimu wanafundisha, alafu saa 1 jioni walimu wanafundisha darasani. Muda wote walimu wako hapa shuleni.
Hii imekuwa pia ni mbinu mojawapo ambayo inatusababisha shule yetu kufanya vizuri. Mbinu nyingine ambayo tunaitumia hapa shuleni ni mbinu moja inaitwa man to man. Tunachukua wale wanafunzi wenye uwezo darasani ambao wanapata division 1. Wale wanafunzi wanaopata division 1 na division 2 katika darasa, wale yule wa mwisho tunampangia na yule mwanafunzi wa kwanza darasani, wanakuwa sehemu moja, dawati lao linakuwa sehemu moja. Alafu yule wa mwisho wa pili mwishoni naye anakaa hivyo mpaka wa mwisho. Tunakuwa wanafunzi wote wanasaidiana wao kwa wao na katika magrupu. Hii inayo ni mbinu mojawapo inayosaidia wanafunzi wetu kufanya vizuri. Lakini kitu kingine ambacho tumeona kinasaidia shule hii kufanya vizuri ni ushirikiano mkubwa kati ya shule na wazazi. Kama leo ulivyoona, wazazi wote wamekuja shuleni, lakini wamefanya matukio yote. Waliochangia ng'ombe ni wazazi, waliochangia mchele uliotumika kuliwa leo ni wazazi, waliochangia soda ni wazazi, na wana kamati zao katika maeneo yao. Kwa hiyo hii nayo imekuwa chachu kubwa kwetu sisi shule kufanya vizuri, kwa sababu wazazi wanafanya motisha kwa walimu na kwa wanafunzi, na wao pia wanashiriki katika ile chakula. Kwa hiyo umoja umesababisha. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa katika shule yetu ni ushirikiano mkubwa kwa viongozi wa serikali na viongozi wa siasa. Tukianzia na mheshimiwa diwani. Kwa jambo lolote linalohusu shule hii, diwani ni mtu wa kwanza kuisapoti. Hapingi. Hatujawahi kusikia anapingana, hatujawahi kusikia anapinga mambo ya shule hii. Wazazi wote wakimwendea anawaambia fuateni utaratibu wa shule. Ndio maana wazazi wote wanatii utaratibu ambao unapangwa na shule. Pamoja na wenye viti wa vijiji wote tunashirikiana. Tukishirikiana pia na wenye viti wa vitongoji. Na mmoja naye leo tuko naye hapa na ataeleza jinsi tunavyoshirikiana. Kwa hiyo shule kwa sehemu kubwa inashirikiana na viongozi wa kata, wilaya mpaka mkoa. Mkurugenzi anatupa supporting, mkuu wa wilaya anatupa support, afisa elimu wa mkoa anatupa support, mkuu wa mkoa anatupa support. Huu ushirikiano ulioanzia ngazi hii ya chini mpaka kule juu ni mafanikio makubwa ya shule hii kufanya vizuri, kwa sababu kila tunachokifanya wanatusapoti. Asante mwandishi, kwa sababu ni hayo niliyopenda nikuambie.
Umemsikia mwalimu, hizo ni mbinu ambazo zinatumika hapa shuleni kwa ajili basi ya ufaulu huo tuliouona, lakini bado naamini kuna mengi mwalimu anayo leo katika siku hii nzuri kabisa ya misa ya shukrani kwa wanafunzi wake ambao wamefanya vizuri, waliomaliza kidato cha 4. Karibu mwalimu.
Asante sana mtangazaji. Na ibada hii ya shukrani pia imetumika kama sehemu pia ya kuwamotisha wale wanafunzi wa form 4 waliomaliza hapa shuleni. Unajua mwanafunzi anapomaliza shule akiwa sekondari na hakuna mtu anayemotisha, hata kama akipata division 1 ya point 7, division 2 au 3 au shule imekuwa ya kwanza. Sisi shule yetu tukasema pia tutumie hiyo ibada ya shukrani kuwaleta wale wanafunzi waliofanya vizuri, kwa sababu tuliwaahidi. Nadhani uliona pale kuna wanafunzi 4 waliopata division 1 ya point 7. Sasa wale wanafunzi tuliona siku ya leo tuitumie kuwapa motisha ili wale wengine walioko form 4 ya sasa hivi wajifunze kwa kupitia wale wanafunzi. Kwa hiyo hii italeta hamasa kubwa kwamba kumbe mwanafunzi hata akimaliza kumbe kuna zawadi inatolewa. Kwa hiyo wataendelea kukazana na matokeo yataonekana bora zaidi katika shule hiyo. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo pia tuliotumia. Na umeona kwa wanafunzi wale wengine waliofanya vizuri tuliwapa keki, wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ile pia imekuwa hamasa kwa wale wengine wa form 2, form 3 na form 4 walioko hapo. Kwa hiyo nayo ni sehemu mojawapo ambayo tunaitumia. Lakini pia hata wazazi nao pia wamejifunza kwamba kumbe mtoto wangu aliyoko sekondari kumbe kuna mahali hata anaweza akarudi shuleni na akapewa motisha. Na hiyo ni njia mojawapo pia kuhamasisha wazazi kushiriki kutoa nini motisha kwa watoto wao. Lakini kuna mbinu nyingine ambayo kama shule tumeona pia ni ya muhimu sana na inatusaidia sana, ni mbinu ya kumaliza syllabus kwa wakati. Sisi kama shule yetu tuliweka mikakati na walimu wetu, kwa hiyo tunamaliza syllabus yetu kwa wakati ili wanafunzi wafanye nini? Marudio kwa mada ambazo bado hazijafundishwa.
au zimewapita wale wanafunzi. Kwa hiyo inawasaidia pia watoto kuweza kwenda mbele na kufanya vizuri. Lakini tuna mbinu nyingine ambayo tunaitumia au mkakati mwingine ambao tunatumia kama shule ni mkakati wa kutembelea shule zinazofanya vizuri. Mwaka jana tulitembelea karibia shule 5 ambazo zinafanya vizuri. Na wenye kutoa motisha kwa wale watoto kusafiri ni wazazi, wanachangia nauli kwa watoto wao kwenda kwenye zile shule. Hali hiyo imesababisha shule yetu kuwa na performance nzuri, kwa sababu watoto wanakwenda kule, wanajifunza wenzao wanavyosoma, na pia wanafanya mitihani na wenzao. Na baadaye tukifika hapa tunafanya tathmini. Kwa hiyo nayo imetusaidia wanafunzi kufanya vizuri. Lakini shule kama shule, mwaka jana baada tulikuwa tumefanya mitihani kama 17, na katika ile mitihani yote 17, mtihani ukishafanyika moja tunafanya tathmini kama shule. Tunamwita mwalimu moja moja kulingana na matokeo aliyopata, na tunamuuliza ni changamoto wapi anakwama. Na mwaka jana pia tulivyoona kwa walimu walifundisha, tukaamua kuwakaribisha wataalamu mbalimbali kwa kila somo. Tulikaribisha wataalamu wa physics, tulikaribisha wataalamu wa chemistry, tulikaribisha wataalamu wa history, tulikaribisha wataalamu wa geography hawa na biology. Hawa walikuja shuleni kwetu, lakini waliingia kwenye madarasa wakiwa na walimu wa masomo. Walimu wanajifunza mbinu mbalimbali kutoka kwa wale wataalamu, pia wale wataalamu wanawahamasisha wanafunzi. Hii nayo ni mkakati mmojawapo ambao tunatumia kama shule. Lengo, kuna kitu inaitwa kumkaribisha mgeni. Kwa shule yetu tunaitumia sana sana. Lakini mbinu nyingine ambayo nayo ni kubwa iliyotusaidia ni wanafunzi wetu kutumia maabara mapema, akiwa form 1, akiwa form 2, akiwa form 3. Muda wote, muda wa usiku, watoto wetu wanakwenda maabara wenyewe. Kama ana kitu fulani anataka kujifunza, anaenda pale, anapewa material yake, anaandaliwa pale, anafanya practical yake, anarudi. Kwa hiyo mbinu nayo imesaidia watoto wengi kupenda masomo ya sayansi na wengine kufaulu vizuri. Lakini pia tunawashukuru pia wazazi. Sisi tuna mbinu ambayo wazazi wanatoa motisha kwa walimu. Kwa mfano, walimu wa form 4 mwaka huu aliyepata A anapewa shilingi 10,000 na B 7,000, C 5,000. Lakini C inalipwa kwa wale walimu wa sayansi tu, kwa walimu wa arts inaishia tu B. Kwa hiyo mwaka huu kama shule, walimu waliofaulisha na kupata A tunadaiwa jumla ya shilingi 3,700,000 kuanzia form 2, mtihani wa form 2 na mtihani wa form 4. Na hiyo yote inatolewa na wazazi. Kwa mfano wazazi kwa sasa hivi kila mzazi wa mjini anachangia shilingi 40,000, na wazazi walioko hapa Ngare na Olkong'ado, wazazi wa River wao wanachangia 22,000, lakini wao wana portion yao ya shilingi 1,750,000. Wale wa mjini una 1,900,000. Kwa hiyo kila wazazi wanahusika na wanawajibika. Na tumeona mafanikio makubwa kwa sababu motisha hizo zinapotolewa, mwalimu anafia darasani kufundisha na wako karibu na watoto, wanasaidiana. Lakini mwaka huu pia tumetafuta mbinu nyingine kwa wanafunzi. Kuna form 2 matokeo yao hayakuwa mazuri. Wametuletea division 4 watano. Kama shule tulichukua kutoa adhabu. Adhabu tuliotoa kwamba wale wanafunzi hawatapata ziara yoyote. Maana ziara watoto wakifanya vizuri wanapewa na wazazi wao kwenda sehemu yoyote kama bungeni au Ikulu au wapi. Mwaka huu form 2 waliomaliza ambao wako form 3 tuliwanyima kwenda popote. Hiyo ni tunasema ni negative punishment kwao.
Na tumeona pia hata wao wamekiri leo kwenye event pale, wakasema mmekubaliana kabisa watakapofanya vizuri ndo watapata ziara.
Ndiyo, na wamekiri mbele za wazazi. Na mpango mwingine ambao tumetumia kwao, kwa kuwa wako hapa shuleni sasa hivi, wamepanga mikakati ya kwao kwamba kila wiki wanafanya mitihani miwili na ratiba wameandaa wao, wametafuta walimu wao kwenda kuwapa hiyo mitihani na kusaisha. Na tutatafuta shule zingine tutawapambanisha ili matokeo yakipanda, Division 0 imefutika, Division 4 imefutika, Division 3 imefutika, basi tutaita wazazi wao kuja kuwapa motivation. Kwa hiyo ni mikakati ambao pia tumekubaliana nao. Lakini pia tuna mkakati ambao tunaotumia ambao nayo ni mbinu mojawapo inayotusaidia. Sisi shuleni kwetu wanafunzi tunaingia nao mkataba kwa kila darasa.
Performance ya shule ni A. Hatutaki B wala C. Kwa hiyo kwa kila somo ni A. Kwa hiyo tunawekea mikataba wanafunzi na wanasaini mbele za wazazi wao. Wasipotimiza wazazi wanakuja kuwadai. Kwa sababu mwanafunzi hana biashara nyingine hapa shuleni. Hatuna mashamba, hatuna kazi nyingine tunayofanya mikono. Ni zaidi ya usafi basi na kwenda darasani. Na wanapofanya hayo yote, wazazi lazima waje wadai matokeo. Kwa hiyo hayo nayo pia yametusaidia kama shule kufanya vizuri. Lakini kama shule tuliweka mikakati pia mikubwa ya muda mrefu na muda mfupi. Wa muda mrefu tulioweka kama shule, sasa hivi kila mwalimu wa somo tumepiga pia tumewapa mkataba kama serikali ilivyoagiza. Kwa hiyo performance sasa hivi kwa mwalimu hatutaki F, hatutaki D. Sisi kwa shule yetu tumeenda pia hatutaki C kwa somo la mwalimu. Na huo mkataba tumeshaingia nao na walimu, kila mwalimu anapambana kwa sehemu yake na serikali pia inafuatilia. Lakini kitu kingine ambacho kimesaidia shule hii kufanya vizuri ni baada ya serikali kuona kilio cha wazazi wa Ngabobo na kuleta chakula shuleni. Hiyo hali ilikuwa inaniletea shida kubwa sana kuwachangisha wazazi 450,000, na ilipelekea wazazi kukimbiza watoto wao maeneo mengine, na wengine kwenda kuozwa, na wengine kuacha shule, na wengine kukimbia maeneo ya hapa shuleni. Lakini hii hali ya serikali kuchangia hela ya chakula kwa jamii hii ya Kimasai, yaani imeleta chachu kubwa. Wazazi wengi wamehamasisha watoto wao wa kike, kwanza wanawalinda na kuwaleta hapa shuleni. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa wa wazazi kuamka na kuwaleta watoto shuleni. Ndio maana leo umeona umati mkubwa uliofika hapa shuleni na wanasapoti shule kwa 100%. Lakini wakati tulipokuwa tunachangisha mchango wa chakula walikuwa na laani shule hii, hawataki. Lakini tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuona kilio cha wazazi hao Ngabobo, imeleta shule sasa ina amani na wanailinda hii jamii sasa hivi wanalinda shule. Lakini zamani walikuwa hawaitaki kwa sababu ya gharama ile ya chakula. Maana hii jamii wao asilimia kubwa wanajali mifugo, lakini hawajali watoto wa kike. Lakini sasa hivi wameona umuhimu wa kuwaleta watoto wa shule wa kike kwa sababu shule kwao imekuwa kitu muhimu, kwa sababu serikali imeleta chakula na watoto wao wanasoma shuleni. Kwa hiyo naomba serikali iendelee kuisupport hii jamii ya wafugaji, na tunaona kwamba elimu imeshaingia kwao, na tunaomba hata kwa maeneo mengine serikali iangalie jamii kwa jicho pana, maana maendeleo hao wakielewa kwa kweli hawarudigi nyuma kuwapeleka watoto pale. Asante sana mtangazaji.
Okay, msikilizaji, mtazamaji wa Homeland TV, huyo ni mwalimu mkuu Mwalimu John Pantaleo akiwa basi anaelezea hizo zilikuwa ni mbinu ambazo anatumia ili wanafunzi waweze kufaulu na mambo mengi sana ambayo yanafanya shule hii izidi kuwa juu. Na bila shaka mtazamaji unayefuatilia haya tunayoyazungumza kuanzia wazazi tulivyokuwa tunawasikia mpaka wanafunzi wanampongeza sana mwalimu mkuu ambaye yuko hapa mbele ya kamera zetu. Mwalimu, unapongezwa sana na wazazi, hata ukiwahoji maendeleo ya shule hii wanakupongeza sana wewe. Lakini pia hata baadhi ya wanafunzi, tuseme wanafunzi wote ukiwahoji wanakupongeza sana wewe pamoja na walimu wengine, lakini wewe kama kiongozi, kama mfano, unadhani kwa nini mwalimu, ni mikakati gani ambayo umeiweka mizuri sana ukiachana tu na ya kidarasani kwa wanafunzi, mikakati mingine, kwa sababu hata kwenye jamii pia mwalimu una nafasi kubwa sana na unapongezwa. Na mpaka kuna mmoja alisema hata ukipita sasa hivi inabidi upite uchochoroni kidogo, maana ukipita mbele za watu lazima utaitwa usumbufu kama wote. Karibu.
Asante mtangazaji. Mimi namshukuru Mungu kwa yote ambayo wananinenea, lakini ninaamini jambo moja. Ukiwa kiongozi unatakiwa uwe mdogo, na ukiwa mdogo unawatumikia vizuri wale walioko unawaongoza. Mimi sitakagi ukuu, sina makuu, huwa najichanganya na watu wote, na niwe na elimu kubwa, niwe mrefu, niwe na afya kubwa, nimejishusha kwa jamii. Niko mtu wa kawaida, maisha yangu ni ya kawaida, Lakini kwenye utendaji niko serious. Na ndio maana kwamba tunafanikiwa. Lakini ninachopenda sana ni amani, upendo, furaha na kushauriana. Kwa hiyo kinachosaidia kwa hii jamii hata kwa wanafunzi, ukiuliza wanafunzi wangu wanajua mpaka pesa tunaipata serikali kuu. Wananchi wanajua mpaka senti ya mwisho inayoingia shuleni serikali kuu, kwa sababu ni ushirikishwaji. Waamini kwamba serikali inafanya nini na wao wanapaswa kufanya nini. Kwa hiyo imenisaidia uwazi. Kuna kitu inaitwa uwazi.
Transparency.
Yeah, kuwa uwazi. Hata kwa wao wafadhili tunakuwa wawazi kwamba serikali inafanya nini na wao wanapaswa kufanya nini, na tukipata chochote kutoka kwao tunarudisha mrejesho kwa jamii. Kwa hii ndio imetusaidia. Lakini kikubwa sana mimi naamini kwa viongozi wengine walioko kwenye taasisi mbalimbali, toeni huduma bure, shirikianeni na wale wananchi, kuwa na kitu inaitwa diplomacy kuliko kutumia nguvu. Mimi situmii nguvu, natumia diplomacy. Tunashirikiana, tunaelewana, tunaelimishana. Mahali mtu ambaye hajaelewa unamwelimisha. Pia kama kwenye jamii huwezi kukosa wangapi, wawili au watatu ambao wako kinyume na wewe. Kitu mimi nilichojaliwa, siweki watu moyoni mwangu. Mimi nikifika amefanya jambo fulani kinyume na mimi, mimi nampenda. Alafu mimi kilichonileta hapa ni kuwatumikia watoto. Na kwa walimu na hata kwa wanafunzi, kitu kilichotusaidia sisi hapa, tunadili na watoto. Mimi nimetoka Mbulu. Nimesomesha kwa ada ya wananchi mpaka leo nilipo nimemaliza chuo. Nina degree ya pili ambayo ni mambo ya educational management and leadership. Hiyo nayo inanisaidia, lakini kilichonileta hapa pamoja na elimu yangu ni watoto wa Kitanzania walioko hapa. Kwa hiyo ninapokuwa natumika kwa ajili ya watoto, lazima mzazi atakupenda kama unampenda mtoto wake na umuonee. Kwa hiyo mimi nimelala upande wa watoto. Kwa hiyo na jamii inanipenda kwa sababu nimelala upande wa mtoto. Kwa hiyo mimi ukiniuliza hata kwenye hii jamii iliyoko hapa, hata wazazi wote walioko hapa, hakuna nyumba nisiyofahamu. Kwa sababu nafuatilia watoto mpaka nyumbani. Na kuna familia ambayo unakuta mtoto ametoka kwenye familia moja, baba na mama wametengana. Nimesharudisha hizo ndoa. Kwamba mtoto anakuwa anapendwa na wazazi pande zote mbili. Kwa hiyo hakuna boma nisiyofahamu mimi. Nimefika kwenye hizo boma. Na watoto wanafurahi, ndio maana mtoto akiwa na shida hapa shuleni anakuja kwangu. Mimi ndo mzazi wake. Hata walimu wangu wote ni wazazi. Kwa hiyo mtoto amepata shida hapa ndo analilia. Alafu sisi kwenda nyumbani tunaenda kufuatilia mahitaji haya mtoto. Asante sana mtangazaji.
Okay, asante sana mwalimu. Hayo ndo makubwa ambayo anayafanya mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pamoja, Mwalimu John Pantaleo. Nadhani umemsikia mtazamaji. Hata wewe unaitazama Homeland TV, once unataka kuwa kiongozi, zingatia haya mwalimu mkuu aliyosema, you have to be humble. Kuwa humble, lakini pia unaweza ukawa na cheo kikubwa ila ukaishi kwa low key tunasema. Watoto wa mjini wanakuambia unakuwa low key, ndio hicho ambacho anachokifanya mwalimu mkuu. Sasa mwalimu, tuje kwenye swala zima la tunajua hapa kwenye mwezi wa 7 kama sijakosea kidato cha 5 hapa kinaanza. Sijui ni rasmi ama si rasmi, lakini ndicho ambacho nimesikia pia leo kwenye event yenu. Lakini umejipangaje sasa kwa kidato cha 5? Lakini pia je, hao waliomaliza hapa, maana ni tumewahoji pia waliopata zawadi wanatamani wangeweza kuendelea hata form 5 hapa. Vipi, ni mbinu gani wanaweza kutumia, au ni zile zile za kiserikali mpaka wakipangiwa basi wanaenda kule walikopangiwa? Karibu.
Asante mtangazaji. Ni kweli kwamba tuna mpango wa kuanzisha kidato cha 5 mwaka huu mwezi wa 5. Na mkakati tulishauanza kwamba wakaguzi wameshakuja kukagua, tuliandika barua kwa mkurugenzi, wakaguzi wamekagua shule yetu, mabweni, madarasa tunayo. Na vitu vingine vyote tunavyo, na walimu pia baadhi tunao. Kwa nini tunaanzisha kidato cha 5? Kidato cha 5 tunaanzisha kwa sababu ya lengo moja, kwamba Wanafunzi wetu walioko hapa wanaomaliza shule hapa pia wanaruhusiwa kupata fursa katika shule hiyo, kwa sababu tunataka hii jamii ya Wamasai wahamasike, kwa sababu huku chini wameshahamasika, basi tunataka pia hata kwenda form 5 wahamasike, watoto wengi waende, kwa sababu huku chini sasa hivi wanafanya vizuri, wote wanaenda form 5. Wanafunzi wote 72 wanaenda form 5, kwa sababu mwaka huu tulipata division 1 41, division 2 18, alafu division 3 13. Kwa hiyo wanafunzi wale wote combination zao zimebalance. Na form 5 mwaka huu sisi tunayoanzisha tunakuwa na combination tatu. Tunayo combination ya PCM, tuna combination ya PCB, alafu tuna combination ya HKL. Kwa hiyo ina maana kwamba katika wanafunzi wetu wote waliomaliza wengi wanaweza kupata nafasi kuja hapa. Lakini suala la kurudi hapa ni suala la serikali. Maana wao wamejaza fomu fulani ya kuchagua shule. Kwa hiyo zile fomu watakwenda kwenye zile shule, lakini kama wakishindwa na serikali ikatoa fursa, tunawakaribisha kurudi kwenye shule yao. Unaweza kasoma, unaweza kupata nafasi. Lakini mimi kwangu, kwa nia yangu, kwa nia nilio nayo, natamani hata mmoja au wawili au watatu warudi hapa ili kuwawe kielelezo kwa wenzao kwamba hata shule yetu kuna waliorudi. Kama serikali ikiamua kuwarudisha kulingana na ufaulu wao, sisi tunashukuru. Lakini hilo lote tunaliachia serikali kwamba inaweza ikawachagua. Na pia usajili wa shule yetu wa kidato cha 5 na 6 ukikamilika. Maana sasa hivi iko kwenye process. Siwezi kusema kwamba imesajiliwa bado. Iko kwenye process, barua tuliandika na wakaguzi wamekagua, kwa hiyo iko chini ya mkurugenzi kuifuatilia kule kwenye kwa kamishna ya elimu kwa ajili ya usajili huo. Asante sana.
Okay, hai. Pengine sasa hivi wazazi wengi wa hususan wengi wa mijini huko wa sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania tofauti na Arusha au Ngabobo wanatamani kuleta watoto wao hapa Ngabobo kuanzia labda form 1 mpaka form 4. Process zikoje? Ni kila mwanafunzi anaweza mkamchukua au mnatumia vigezo gani mwanafunzi kuhamia kwenye hii shule?
Asante mtangazaji. Hii shule ni shule ya kata. Kwa hiyo shule hii sisi kwanza tunaangalia watoto tuliopangiwa kata hii, na wote wanaingia. Nafasi ikitokea huwa tunatoa kwa Mtanzania yoyote kupata nafasi, na hatuangalie criteria yoyote. Ni bora ni yule mtoto aliyefaulu kwenye mtihani wa taifa wa kidato darasa la 7 na ufaulu ule wa serikali, tunampokea. Sisi hatuna ubaguzi. Watoto wa Kitanzania wana fursa kuhamia hapa, lakini paka tuone kwamba kuna nafasi, paka tuone kwamba watoto wetu waliopangiwa na serikali kwenye kata hii wametimia, nafasi imetokea basi. Kwa hiyo mwaka huu nilipata usumbufu, lakini tulilumbana na baadhi ya wazazi walikosa nafasi kuingia hapa.
Ambao watoto wao hawakupangiwa hapa walitamani wasome.
Hawajapangiwa hapa, waliomba. Nilifuata na wazazi karibia 100 kuomba nafasi hapa, lakini hatukutoa kwa sababu watoto tuliopangiwa mwaka huu walikuwa wengi. Kwa hiyo waliopata ni wachache mno ambao wamepata hapa, na wengine kuna watoto kama 4 wametoka katika mazingira magumu. Kuna mwingine wengine watatu ni walemavu. Kwa hiyo tunao hapa. Sisi kwa mtoto mlemavu lazima tutampa first priority, na anayetoka katika mazingira magumu naye tunamwangalia kwanza ili tuweze kumrescue, kwa sababu shule yetu ni watoto wanalala hapa shuleni. Asante sana mtangazaji.
Haya, mwalimu, kuna jambo la kumalizia hili kwa sababu wakati ukiwa unazungumza pale kwenye event yenyewe ukumbini pale, kuna jambo ulizungumzia kuhusiana na hawa ambao wamemaliza kidato cha 4 wanapata pia fursa za kwenda kwenye kuendelea kufundisha baadhi ya shule, wengine wanaenda mahospitali, wengine wanaenda halmashauri. Ulizungumza vitu kama hivyo. Hii imekaje mwalimu? Ni kwako tu kutoka hapa Ngabobo au ni utaratibu ambao upo?
Asante mtangazaji. Sisi kwanza tunathamini mtoto aliyezaliwa na tumbo la pamoja ambao ni waliomaliza form 4. Tunataka wale watoto tuone hatima yao ni wapi. Kwa hiyo tunawaandaa. Wazungu wanatuzidi kwa kitu kimoja. Wazungu wanaokuja huku nchini kwetu wanafanya kituo cha afya, sio kwamba wote ni wamesomea nani afya, wamekuja kupata skill fulani.
Kabla ya kumaliza sekondari au kumaliza level fulani, analetwa, anakaa pale, akirudi kule ndio anaenda kwenye kile kitu kukisomea. Sasa sisi tuko nyuma. Mimi kama shule nimeona kwamba hao watoto wangu kabla ya kwenda form 5 ni waandae. Yaani tunawaandaa kwa ajili ya soko. Na soko tunaloandaa kwao ni kujitegemea. Sio kwamba waajiriwe kwenda kufanya kazi. Tunataka wawe wazalendo, wajitolee. Kwa hiyo kwa mfano mtoto nikimpeleka pale kituo cha afya, sio kwamba anakuwa daktari. Anafanya usafi kwa kujitolea. Anashirikiana, kama anataka kuwa nesi anakuwa karibu na nesi. Wanaongea na nesi, nesi yule anakuwa anampa skills. Ile nidhamu ya kwenye ile taasisi aifahamu. Ile akienda form 5 yule mtoto hauwezi kumtoa. Anajua nidhamu ya kwenye ile kituo. Haya, ukimpeleka labda kwenye ualimu, anajua nidhamu ya ualimu koje, anavaa nini, yukoje kule anaposaidia wale watoto. Kwa hiyo unakuta wale watoto baadaye wanakuwa wazalendo. Hawaangalii mshahara, wao wanaangalia kusaidia taifa lao, kupigania taifa lao. Kwa hiyo ndio tunachotaka kujenga kwa watoto. Lakini jambo la pili, kwenye hii jamii yetu, hawa watoto watapata ujauzito. Na wengine watakwenda kufuga, watakimbia, wataenda Kenya, Nairobi au wapi. Wale watoto lengo letu kwa kuwapeleka kwenye hivyo vituo ni ulinzi. Kwa sababu hapa shuleni wametoka kwenye bweni. Sasa tunachotaka kwamba jicho langu la shule limuone mpaka aende form 5. Asibadilishe mawazo. Maana watoto wana uwezo. Kama yule kati ya wale waliopata division 1 ya pointi 7, watoto watatu ni wa hapa wa Kimasai, wana akili kubwa. Kwa hiyo tunataka wale watoto wasipotee. Kwa hiyo wawe kwenye macho yetu. Kwa hiyo ndio maana hiyo ni ulinzi kwao. Tukawapeleka kwenye hizo taasisi, tunawalinda. Hiyo ni mbinu yetu. Hiyo ni uzalendo wetu. Kama shule tumeamua kwamba tuwalinde watoto wetu na pia wapate skills. Lakini pia tumeona kwamba kabla ya kwenda kwenye haya maeneo tunawapa semina ya awali. Tutamwita daktari ataongea nao. Tutaita walimu wataingia hapa. Lakini wale watoto sio kwamba wanaingia kwenye madarasa kufundisha kama walimu. Watafundisha kwa muda wa ziada. Na mimi hapa kwangu kwa mfano wale waliopata 1 ya 7 na wale waliopata 1 ya 8, 9, 10, kuna watoto kama 7 na wabakiza hapa. Watakaa na wenzao. Lakini wengine tutakuwa nasafiri nao kwenda kwenye hivyo vituo vya afya, wanaangalia, wanajifunza, wanarudi hapa. Kwa hiyo hao watoto tunakuwa nao hapa, lakini muda wa ziada wanasaidia watoto wenzao. Ni wanakuwa kama role model. Lakini pia muda wa usiku wataingia maabara. Watabuni mambo mbalimbali. Wengine wana computer lab kule. Wataingia kule kwenye computer lab. Kwa hiyo watoto tutawajenga, wakienda form 5 watafanya wonders. Lakini kama shule tumeweka utaratibu na wazazi, tumeshirikiana nao. Hawa watoto pia wakiwa form 5 watarudi huku shuleni. Tutakuwa nao mpaka chuo kikuu, tutakuwa nao kuwalea. Lengo wasipotee, wawe na maadili halisi waliotoka hapa pamoja. Na hata wakifanikiwa huko tunajua kwamba zao la pamoja Tanzania liko wapi na wametimia wangapi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunawalinda. Asante sana.
Kongole sana, kongole sana headmaster, kongole sana. Ni aina yani ni aina fulani ya viongozi ama watu ambao si rahisi kukutana nao mara kwa mara. Kwa ni wachache sana kwenye hii dunia, na unapobahatika kukutana nao basi hakika unakuwa umebarikiwa. Sisi pia Homeland TV tunafurahi sana kwa Mwenyezi Mungu kutukutanisha na Mwalimu Pantaleo, kwa sababu tumekuwa pia tukipata madini mengi sana kutoka kwako. Mwalimu, cha kumalizia labda sasa, una kipi cha kumalizia na una ushauri gani kwa wanafunzi, wazazi kwa ujumla, na kipi cha kuambia watazamaji wa Homeland TV?
Kwa kumalizia tu niseme kwamba sisi kuwa kwenye media ni sio swala kwamba tunatangaza au tunajitangaza. Tunachokifanya hapa ni kwamba mmekuja hapa, basi tunatunza kumbukumbu yetu. Na hizi kumbukumbu siku moja itatuhukumu. Na kama haitatuhukumu basi siku moja tutakuwa ni alama ambayo inatuongoza. Mimi nakumbuka kwamba mlinihoji kipindi fulani na yale yote naenda naangalia. Naambia ni wapi nakosea, narudi kwenye mstari. Na hii imenisaidia sana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nashauri viongozi mbalimbali kwenye mambo wanayofanya wayahifadhi kwenye YouTube. Watumie waandishi wa habari wayahifadhi. Ile ni sehemu mojawapo kwamba wanapokosea ramani wanarudi kwenye njia sahihi. Na mbinu fulani umeona imezeeka, unapata mbinu nyingine. Kwa hiyo mimi kwangu najifunza kila wakati na huwa nahifadhi.
Nashukuru mimi nyinyi pia kama Homeland TV, nyinyi ni benki yangu ya kunihifadhia mambo yangu yasipotee. Kuna wakati akili inasahau, lakini ukasahau unakumbuka. Kwa hiyo mimi nashauri kwa viongozi mbalimbali wawe wanaweka kazi zao kwenye mitandao. Ikiwa kwenye mitandao inasaidia kwamba wao kuna wakati anasahau au kuna wakati anapunguza kazi. Akipunguza ile kazi lazima aongeze, kwa utasahau na itakuwa inakumbusha hiyo kazi kila wakati. Kwangu mimi inanisaidia. Lakini kwa wanafunzi, leo tumemshukuru Mungu na tumesema Mungu amefanya, na ni kweli Mungu amefanya, lakini tuna deni kubwa kwa wazazi na pia kwa wanafunzi. Deni kubwa tulio nalo ni ku maintain nafasi tuliyopata. Na hata mimi silali usiku na kucha, usiku kucha nawaza hivi nita maintain vipi nafasi niliyopata, na zaidi ya pale nitapanda. Kwa hiyo ndio maana mimi kila wakati nawaza nafanya nini, na kila wakati tunatafuta mbinu nyingine. Na nashukuru kwamba walimu nilio nao ni kama wametoka kwa Mungu. Ni walimu ambao hawana manunguniko, ni walimu ambao hawana chuki, ni walimu ambao wameshikamana, wameivana, wanafanya hata kama mkuu wa shule haipo, wako madarasani wanafundisha, wanawapenda watoto, wanawajali watoto, wanasimamia kwenye nidhamu. Kwa walimu nilio nao kwa kweli najivunia. Na haya yote ninayoyafanya mimi kama mkuu wa shule ni kwa kupitia hao walimu na pia kwa kupitia hao wanafunzi. Hao wanafunzi ni wavumilivu pia. Kama changamoto ikitokea maji, sijawahi kuona wakireact, hawagombani, hawalalamiki, hawapeleke, hawakosi.
Wala hawakosi kuingia darasani.
Lakini ni wanafunzi wasikivu, ni wanafunzi wavumilivu, kwa sababu wanajua iko siku tunaweza kutatua. Mimi mnavyoniona hapa, nimeshapita kwenye makampuni mbalimbali ya kuchimba maji. Nimeshapita kwenye kampuni mbalimbali ya kuvuna maji ya mvua. Kwa mbinu nyingi tumetumia na tunasubiri kila mahali tumeahidiwa. Na nashukuru pia mheshimiwa diwani anatusapoti kwenye masuala ya maji na katibu tarafa. Pia kwa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, kupitia mkurugenzi na mkuu wa wilaya, hao wako wameweka mikakati kwa ajili ya kata yetu ili tuweze kupata maji na kusiwe na changamoto kwa watoto. Kwa hiyo hali hiyo pia inatusaidia. Lakini ninaamini kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye anafanya jitihada yoyote ile kwenye taasisi yake, kuona kwenye jamii ya Ngabobo, yaani tunapofanya vizuri wao wako nyuma yetu. Kwa mfano vijiji vyote, kila kijiji ilitoa milioni 5 5 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu 6 in 1. Mkurugenzi ametoa milioni 1 ya mfukoni mwake. Mfadhili yeye katoa mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa jengo lile la nyumba za walimu 6 in 1, na amelipa yule fundi na amelipa matofali nusu. Jamii ndio wametoa nguvu, wazazi wamebeba mawe, wananchi wamebeba mawe, na wenye vitu wao wa vitongoji wa vijiji mawe wamebeba pale. Kwa hiyo yani tumeona kwamba yani kwetu imekuwa kama deni. Maana tunafanya vizuri na wao wanajivunia. Wanapofanya kitu fulani kwa ajili ya shule yao wanajivunia. Mimi ushauri wangu nautoa kwa wakuu wengine wa shule au wa taasisi kwamba hakuna taasisi iliyosimama isiyoshirikiana na jamii. Kwa hiyo taasisi yote lazima ishirikishe jamii, na viongozi wote wa serikali walioko kwenye ile jamii waungane na taasisi hizo walizokuwa nazo. Hiyo ndio inajenga umoja kwenye seli hii ya chini, sio kule juu, huku chini. Huku chini tukishikamana, basi mambo yetu yakikaa vizuri na kule juu kuna kaa vizuri. Asante sana mtangazaji.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pamoja Ngabobo Sekondari. Baada ya kumalizana na mwalimu mkuu, tuna mdau wa elimu kutoka hapa hapa kata ya Ngabobo, na leo alikuwepo hapa kwenye event hii ya misa ya shukrani hapa shuleni Ngabobo. Huyu ni mdau wa elimu, lakini pia ni kutoka hapa hapa kata ya Ngabobo. Atajitambulisha yeye ni nani na kwa nini amekuwa mdau mkubwa sana wa sekondari ya Pamoja Ngabobo. Karibu.
Asante mtangazaji. Mimi naitwa Benjamin Kinua Molel au jina lingine naitwa jina maarufu naitwa Mkulima.
Mimi ni mdau wa hii shule. Hii shule tulikujaga tukawa tuna ushirikiano na walimu vizuri. Ndio maana na mimi nikaamua kujitolea mahali ambapo na uwezo wa kujitolea. Nikawa najitolea, naonesha ushirikiano mzuri na jamii hii ya Kimasai. Kwa kweli na mimi nikasema ngoja nisaidie, kwa sababu kila kitu ni moyo. Walikuwa wanapata shida ya kuni. Ikawa mimi na mashamba, nikasema yale makuni yangu ambayo yanakauka ndani ya shamba, ngoja niipe shule hii itumie kuliko kwenda kununua kuni. Walikuwa wananunua lori moja shilingi 600,000. Mimi nikajitolea, nikawa nimejitolea, nikawa nawapa bure ndani ya shamba zangu, kutokana na ushirikiano mzuri wa mwalimu mkuu pamoja na jamii hii. Mahali ambapo tumeweza, tukasema ngoja na sisi tujaribu. Na hawakupata tena tabu ya kuni, shule imeenda vizuri. Mpaka nikaja nikawashauri, nimetembea nikaangalia mahali sehemu mjini, nikatembea nikakuta mahali na wenyewe wanatumia kitu inaitwa makaa ya mawe.
Ndio, ndio.
Basi nikawapa ushauri kwamba na sisi tufuate hiyo mbinu ya kutumia makaa ya mawe
Ili kuendelea kulinda mazingira.
ili kuendelea kulinda mazingira. Kwa hiyo kwa kweli ndio ushirikiano ulikuwa nimeona hapa shuleni. Ndio mtangazaji.
Mr. Molel, hongera sana kwa jambo kubwa ambalo umelifanya. Unadhani ni kitu gani ambacho kilikugusa mpaka wewe ukaamua kufanya hivyo? Tunajua una ukaribu labda na mwalimu mkuu na mwalimu mkuu alivyo na ukaribu na jamii, lakini huenda kuna kitu kimekugusa kwenye swala zima la elimu katika kata hii ya Ngabobo. Hebu tuambie kidogo.
Kitu kilichonigusa ni elimu tu ya hii jamii ya Kimasai. Kwa sababu huko nyuma walikuwa wanapata tabu kubwa sana, wanazunguka, watoto wanakimbia, wasomi wanahamahama. Lakini baada ya kupata shule hii, mwalimu pamoja na jamii hii walitupa ushirikiano mzuri sana. Basi ndio na sisi na mimi nikapata mwamko wa kuisaidia kutokana na kuona mwalimu kama mwalimu amekuwa changamoto mzuri sana.
Ndio.
Hata sasa hivi akipita kijijini, mahali popote pale, wananchi wanampenda sana. Na akitoa ushauri wa shule tunamsikia, kwa sababu ni mwalimu ambaye hataki makuu, anapenda amani, utulivu ndani ya shule. Ni mwalimu kwa kweli ambayo anapambana kuinua hii jamii ya Kimasai. Na sisi tukaona kwamba hii jamii ya Kimasai ngoja tuisaidie, ambaye hawa ambao tumeona mwanga. Ndio mtangazaji.
Okay. Mr. Molel, ukiambiwa uizungumzie sasa sekondari hii ya pamoja ya Ngabobo, unaizungumziaje? Na tumeona pia leo ilikuwa ni siku nzuri kabisa ya ibada ya shukrani, kwa sababu Division 1 ya 7 ziko 4, lakini Division 1 tu ni nyingi kweli kweli na hakuna 4 na ni form 4 ya kwanza. Hebu kwa ujumla hii shule unaizungumziaje?
Kwa kweli shule sijui hata niseme nini, kwa sababu tuna furaha ya ajabu. Kwa sababu hii shule ni shule ambayo imeweza hata kutangaza si jamii ya Kimasai kwamba tunaweza.
Kabisa.
Tunaweza. Ukikuta sasa hivi shule wafugaji karibu yote imepata division 1, ni jambo la historia. Yaani ni Mungu ametutembelea. Na kwa kweli shule tunaipenda sana na bado tunaendelea kuipenda na tunailinda kwa nguvu zetu zote. Na tunatoa ushirikiano tu kwa serikali kwamba ilinde shule hii, kwa sababu sisi jamii tuko vizuri, jamii ya wafugaji iko vizuri, walimu wetu wako vizuri, wanaipenda shule. Kwa kweli tumeipenda sana. Sasa hivi ukiangalia jamii ya Kimasai kwa kweli tuko vizuri sana kielimu sana. Na
Na tunaona kupitia shule hii imezalisha pia shule nyingine, yani shule zimekuwa nyingi, kuna Oltepes, ziko shule nyingi za primary, ndio usiseme tena kwa lugha ya Kiingereza, shule za primary zafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Hii sekondari ya pamoja imewapa nguvu wananchi wa kuendelea kusapoti na mpaka kuamua kuongeza na shule nyingine.
ndio mimi sasa nikasema ni shule ya pamoja, kwa sababu baada ya kupata walimu wazuri hapa pamoja, hasa mkuu wa shule, baada ya hawa jamii ya Kimasai kuvutiwa ile serikali kuisaidia ile hada, kwa kweli wakahamasisha sana, kwa sababu unakuta jamii ya Kimasai unakuta Mtu mmoja na kama akina mama watatu wanne, ana watoto wengi shuleni, kwa hiyo ndio inawakimbizaga porini.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya hii serikali kuondoa ada ya chakula, kuleta chakula ndani ya shule hii, ndio maana ile sekondari nyingine ikazalishwa baada ya wazazi kupokea shule kwa wingi na wasichana wa Kimasai kuja wakawa wanakuja shuleni kwa wingi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii shule ndio imetangaza jamii hii kuweka watoto shuleni kutoka sehemu mbalimbali. Asante.
Unadhani kwa miaka kadhaa inavyosogea ama kwa miaka michache mbeleni, unaionaje kata ya Ngabobo itakuwa wapi? Na huko mbeleni natamani hata chuo kijengwe hapa katika kata hii ya Ngabobo.
Kwa kweli tukipata walimu kama hawa, kwa kweli hata eneo la chuo tumeshatenga kwa sababu tumeona elimu hapa inapanda.
Wacha we. Sawa sawa.
Sisi tunasubiri tu serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ituongoze, kwa sababu tumeshatenga mpaka maeneo ya kujenga chuo, kwa sababu shule inapanda kwa kasi, na tunashukuru na bado tunaombea Mungu. Ndio mtangazaji.
Na nikushukuru sana. Labda kama una chochote cha kuwasihi wazazi wenzako, lakini pia walimu na wanafunzi wa shule hii ya Pamoja Sekondari.
Mimi ninachowasihi tu walimu wa Pamoja Sekondari wawe kitu kimoja, wasikilize mkuu wao wa shule, kwa sababu kila kitu najua kama mtu umekuta mtu anaendesha gari vizuri, lazima utamsikiliza. Kwa kweli huyu mwalimu anafanya kazi ya ajabu hapa Ngabobo. Akipita sasa hivi Ngabobo ni kama dhahabu, kuliko hata dhahabu. Watu wote wanampenda. Wanampenda kutokana na watoto wao. Unajua ukikuta watoto wa Kimasai wameelimika kwa ajili ya mtu, saa 4 usiku anatembea kuwatembelea watoto kwa ajili ya kuhamasisha, ni jambo la kumshukuru sana. Kwa hiyo ninachowaambia jamii ya Kimasai kwamba waje pamoja, hapa kumekucha. Hapa kumekucha, waje shuleni, na baada ya miaka 3 ijayo mtaona maajabu hapa shuleni.
Okay.
Asante sana.
Asante sana Mr. Mwinyi.
Asante.
Haya, mtazamaji, tumesikia jinsi ambavyo huyu ni mwanajamii wa hapa hapa Ngabobo, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana support sana shule hii. Amesema alikuwa anachangia kuni ambazo zilikuwa zinapaswa kununuliwa 600,000 walipokuwa wananunua mwanzo, lakini yeye akawa anatoa bure kabisa, na alikuwa na uwezo tu wa kwenda kuuza sehemu nyingine au kuuza hapa hapa, lakini kwa sababu ameguswa na maendeleo ya kata hii, lakini maendeleo ya shule hii, akaamua kutoa bure kabisa. Ni jinsi gani hata wananchi wana furaha na shule hii hapa, lakini na kata yao kwa ujumla. Hakika Ngabobo kumekucha. Mimi naitwa Jenny Silayo, nyuma ya kamera yuko Biz.